Mi nashukuru zaidi vile umekuja hapa Karugia, na ni mara yako ya pili umekuja Karugia wakati ya tamu yako. His Excellency, wakati uliingia Deputy President, that is baada ya Mzee Michuki, Mungu amweke mahali pema peponi, haukukuja hapa Kangema. 2013, 2017, sijui kwa nini tulijaribu. Nasikia unaenda huko Mugoiri, nasikia barabara ya Mugoiri wa Teri unapeana, unaenda huko nasikia Kairo. 2017 ikaenda ikaisha, hatukupata hata rami moja, hata maji, hata anything. Kwa hivyo hiyo mmetufanyia saa hii ni ya 2012, 2017. Juu ulizunguka Murang'a yote lakini hukufika Kangema. Naye ukaingia 2017. 2017 ikazunguka yote haukufika Kangema, si ndio? Tumeingia 2022. Umeingia mara ya kwanza ukatufungulia KMTC, sawa sawa? Akatupea barabara ya huko Kiangonyi, hizo amesema ametufanyia, si ndio mzuri? Maumau imeendelea, hizo zote alifanya wakati alikuja, sawa sawa? Saa hii umekuja Iyego, na wewe ndio ulijileta juu hapa. Mimi sikuwa nimesema hapa hakuna barabara imefanyika hapa chini. Hapa His Excellency, kuna barabara imetoka huko kwa Mugo Mathioya, Gituge, imetoka Gituge imekuja kabisa 15 kilometers huko, alafu inakuja inafika hapa imetoka mpaka huko Soi. Kwangu imeenda kilomita 2 peke yake, lakini nakuomba His Excellency, tukirudisha huyo contractor pamoja na Mugo, juu lazima utusaidie, hiyo imetuchapa ya kabisa. Tunakuomba itoke hapa iende Monuga, na Monuga ni kilomita kama 3, si ndio? Ikitoka hapo Monuga, naye Kang'ata ni kwao hapo nyumbani, naona anaweka rami hapo, ishikane na ile imetoka pande ya Kiharu. Kwa hivyo at least tupate kitu yako, si ndio? Lakini tuko na heshima sana His Excellency. Ile mambo nilikuwa nimeandika hii page yote umejibu. Nilikuwa nimesema project ya Nyajege umetupea 20 million. Mpigie makofi. Nilikuwa amepea 30 million, si ndio? Oh, ametupea 30. Nilikuwa nimeandika hapa Kaihi tumepewa 400 ndio amelaunch. Sawa sawa. Kwa hivyo tusimwambie kwa hiyo. Hiyo ingine ilikuwa Karugia Market, Kaihi imeenda vizuri. Sawa. Sasa His Excellency, hii town nimekosa. Sijakosa. Sasa His Excellency, no, well, let me tell you what you have done for this area by elevating that to National Polytechnic. That's a mileage, that's a miracle for us. Sawa sawa. Hii village imeinuliwa na ile Michuki. Na umefanya heshima ukatupea hata kama hatujafikisha ile acreage ilikuwa inatakikana. Lakini hii village shida yenye tuko naye ni stima. Tuko na shida ya stima kabisa. Kwanza street light unaziona zimeenda hivi, zinaenda hivi. Hiyo street light nataka nipee Alex. Na niko na village kidogo niliambiwa juu rais hapatikanagi haraka. Kuna village kidogo za hapa tu, at least juu hawa wenye hawa wanafunzi wanaishi kwa nyumba zao. Kwa hivyo kama mtu ana stima, hakuna mwanafunzi atachukua hiyo nyumba yake. Hao wanafunzi 6,000. Kwa hivyo kuna Modeka, kuna Shera, kuna Mohali, kuna Geite, kuna Ithiegeni na Keguro iko pande ile na Ithaji. Hizo nakuomba saa hii juu ziko this village. Na watu wako kwa giza na nyumba zao zinakosa wanafunzi juu ya stima. Uache nipe Alex aende ajiweke kwa laini ya mbele akienda Maragwa. Ingine hapa ningekuomba His Excellency. Inaharakishwa munirage kidogo tu moja. Hapa ndio tumefanya headquarter ya Iyego. Watu ya Gacharaigo pande ile wamelia zaidi kwa sababu this area is so expansive. Na walikuwa na kuomba uwape division the other side. Imeenda process hiyo, si ndio watu ya Gacharaigo? Si tumeagree nyinyi mpate division pande ile, naye hii ingine ibaki pande hii.
Process yote His Excellency imeenda, inagoja tu sauti yako. Kwa hivyo tungekuomba utuangalie kwa hiyo. La tatu, la mwisho, hii barabara ijengwa na Michuki. Na unasikia since Michuki aende hakuna rais mwingine amekuja. Iliisha vizuri na alifanya vizuri kabisa. His Excellency, shida ya hii barabara 24 kilometers ni drainage na marking, si ndio? Hii barabara iisha tangu aende haikumaliziwa na contractor akaiacha. Na kuomba His Excellency tufanyiwe tu drainage. Hii ni barabara inaisha miaka yote na ifanyiwe marking. Hiyo ndio tu tungekuomba. Na His Excellency, tuko kwangu, pole sana kwa wale ambao nimekalia, mnisamehe juu tuko nyumbani. Tuko nyumbani. Moja tu. Moja tu. Kwanza hii si ya kawaida. Niliona ndege ya watu ya Wildlife. Niliwaona pale. Hii maji umetuwekea. Na hii maji ya Nyajege ambao unamalizia, nimeshukuru zaidi. Umetupea 20 million ya Nyajege. Itaisha. 30. Mbona no? Oh, umetupea. Ah, good. Ah, umetupea 30 ya Nyajege, si ndio? Hata G3 juu nilitaja 30, tupee 30, tuanze hiyo shule huko, si ndio? Ikuwe 30 30 basi. Ndio niate kuchanganyikiwa. Utupee 30 pale na utupee 30 Nyajege. Tukawa tumetosheka, si ndio? Lakini kuna kitu wananchi wa hapa saa ingine hawajaitaja. Na rais inaweza onekana kitu duni, lakini kitu ya maana tungekuomba utusaidie kwa njia yako yote. Hawa wakulima wanalima vizuri kabisa. Lakini hii kitu inaitwa man case. Mchietaga atia? Dhero. Dhero. Zimesubua wakulima hapa. Hata hii maji inaweza kosa kufanyika. Tumeshukuru umetupea ofisi ya ACC ya milioni 10 hapa. Imejengwa hapa. Na tumeweka ofisi iko mpaka na amari. Tungekuomba utupatie askari wa Wildlife, si ndio? Utupee askari wa Wildlife wakuja wakae hapa, watasaidia hapa kwetu na wasaidie huko Mathioya, si ndio? Tusaidie hiyo ya Dhero, juu wewe ndio utatuokolea. Hakuna mwingine, utuletee askari hapa juu wakulima hata wamama wanachapwa. Mpaka wamama inachapa, si ndio? Kwa hivyo mnisamehe, nimekalisha sana, ni siku yangu na nakushukuru sana rais. Nĩmwĩharĩirie kũnyita president guoko? Nĩmwĩharĩirie kũmũrũmĩrĩra? Tũrũgame nake tuone maendeleo na tũbara twa maramu ndigĩre ta twa milioni 50. Aciari tamenya matihotaga kũingĩra tũirĩtu tũtũ, si ndio wasichana? Niwaigizie huku watoto wanakaa. Sasa Bwana abariki, asante sana His Excellency, asante sana. Thank you very much.
Kihungi. Si huyu Kihungi amesema ati mimi nimejileta, si ndio? Kwa sababu nimetafuta mtu ya kunileta nikakosa, mpaka nikasema wacha nifanye nini? Si mmesikia?